Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha Live Fitness Showtime. Bana, niko mitaa ya Magomeni hapa, tumeweza kuonana tena kwa mara nyingine tena na Amos Mwamakula. Amos Mwamakula ambaye ni bondia wa mchezo wa ngumi za kulipwa hapa nyumbani Tanzania wa muda mrefu sana. Vile vile ni mtu ambaye kwa sasa yupo kwenye sakata ambalo linasumbua sana. Sakata hilo kati yake yeye na Azam TV. Naona mpaka sasa hivi sakata hili lilienda hatua kwa hatua mahakamani, wapi nini, umeona. Hali kadhalika kwa sasa hivi limefika sehemu ambayo liko wazi, jamii nzima inafahamu kinachoendelea. Okay, hapa sasa hivi tunataka kujua baada ya mkurugenzi wa vipindi Azam Media, au sio, Patrick Kahemela kuzungumza na kusema kwanza kuendana na tatizo lililopo kati ya Azam Media na Amos Mwamakula, wao wameamua kusitisha kuonyesha mchezo wa ngumi na wameamua kuacha kabisa kuachana kabisa na masuala ya boxing hapa nyumbani Tanzania. Mabondia vile vile nao wameandamana kumlaumu Amos Mwamakula. Mabondia vile vile nao wamekuchukia kwa kitendo cha Amos Mwamakula kuishtaki Azam Media na wao kufikia hatua kiasi cha kwamba Azam kujitoa katika swala la udhamini wa mchezo wa boxing. Kwa hiyo sasa hivi tunachotaka kujua na kuelewa hili swala likoje, linaendaje, na yeye kwa upande wake Amos Mwamakula anazungumzia nini na anasema nini, yani nini kinaendelea katika hili swala. Naomba tuanze wote mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Asante sana. Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Kazi kazi.
Kazi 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 inaendelea. Boxing kazi kazi.
Boxing kazi kazi. Sio vitasa.
Sio vitasa, boxing kazi kazi. Baadhi niliona kama clip moja mbili. Mimi naangalia yangu tu. Na pia napenda kutoa taarifa kwa Watanzania. Yaani sio kwamba tunasikilizia kesi mahakamani. Hukumu ishatoka. Nakala ya hukumu tunayo mikononi mwetu. Mahakama ishatoa amri. Ilipo hiyo pesa, zilipe gharama ya kesi, vitasa isiendelee mpaka kwanza wakae na mimi tuzungumze, kwa sababu mimi ndo mwenye haki miliki ya lile wazo. Tulishapita huko COSOTA, kaangaliwa wazo langu, likaangalia na lake common idea, wakamaliza kazi yao, sio mahakama. Limekuja mahakama ndio imetoa amri. Sasa naona hadi mabondia wanatafuta kiki, kisa umeona waandishi wa habari wanaongea tu shit, wanaongea ovyo. Ule ni ujinga. Mabondia wa Bongo, mwenye akili Tanzania nzima ni mimi peke yangu. Umeelewa? Tanzania nzima bondia Amos Mwamakula ndo mwenye akili, japokuwa nimepumzika, lakini ndio bondia ambaye anajitambua. Bondia anaongea vitu kama vile tukimpata tutampiga ngumi jiwe, sijui tutafanya nini, sijui mtane. Ile kwanza kikesi, kwanza kisheria tu ni tishio la kuaminika. Umeelewa? Mimi nikigongo hata na bajaji hapo. Tunachukua clip za mabondia wote walioongea mpaka uje ujulikana ukweli nani aliyemgonga, mmeshakaa miezi 6, mnapoteza muda. Kwa hiyo mabondia wenzangu na washauri, vitu vingine vya kuropoka tu, yani mkaona sifa kwa vile kuna vyombo vya habari muonekane nyinyi wababe, hiyo sio akili. Yaani kwanza kupigana na mimi, wengine uzito wenu mdogo mule, nitakumpiga mtu ngumi ya shingo, atazimia, atapotea, atakufa. Uzito wako unaozungumza wewe na mimi hatuwezi kupigana hata ulingoni. Kuachana na hayo, haya mabondia wamepewa hela, tunaelewa kwamba mmepewa hela mkusanyo waandishi wa habari. Tunajua nani aliwapeni hela. Umo umo wenzenu wamewachoma. Bwana, waandishi wameitwa, wamepewa 50,000 50,000. UKC mmepewa hela nini?
Hatukupewa ina yote.
Mjapewa hela maskini. Umeona sasa? Umeona huyo aliwaita nani kakupigia simu?
Nilipigiwa simu ni Ibrahim Class.
Ibrahim Class. Sasa huyo Ibrahim Class kabadili dini. Sio kosa kwa ajili ya mwanamke. Yeye ni Mkristo, amempata mwanamke, amembadilisha dini. Lakini huyo demu alikuwa ni demu wa bondia wa Kidigo, yule wa Tanga yule anayemuona Chuma Tanzania 1 ndio alikuwa mwanamke wake. Yeye kanyemelea nyemelea demu, kamwambia badili dini, jamaa kabadili dini kamoa. Sasa sijajua hii, nataka nikaulize kwa ndugu zangu, nawapenda sana ndugu zangu Waislamu. Mwanaume kubadili dini kwa ajili ya mwanamke inakuwa imekaaje?
Inapendwa au haipendwi? Kwa sababu yule Muhehe, unajua Wahehe ni watani wangu, mimi Mnyakyusa. Wanakula mbwa. Mimi najua mwenye Ibra anakula mbwa. Umeelewa? Mimi najua Ibra machimbo yake yote. Zile rasta zake zile anazo. Alienda jeshini. Kwenda jeshini kwanza akakatwa nywele. Baada ya kukatwa nywele wakamwambia Ibrahim Class, wewe bwana inabidi uingie jeshini. Wewe unajua kwa nini Ibrahim Class akashindwa kuwa mwanajeshi?
Kwa nini?
Hujui? Ah, Zile kwanza nywele sio zake za kuungia.
Mimi sijui.
Na kupeleka hadi saluni, ukifika Magomeni Mikumi, ukifika Magomeni Mikumi lango la jiji kuna saluni inaitwa Bitebo Cutting ya saluni, ndio saluni kubwa sana Tanzania ya kunyoa nywele. Alafu mkono wa kulia kuna saluni nyingine ambayo wanaweka dread. Zile nywele ni kaungia ni dread. Umeelewa Ibrahim Class huyo? Sababu iliyosababisha Ibrahim Class ashindwe kuwa mwanajeshi unajua? Haujui?
Lakini kuna kipindi fulani nilisikia yuko training kwa ajili ya kujiunga na jeshi la wananchi wa Tanzania.
Kwa nini sio mwanajeshi hadi leo?
Huwezi jua, pengine anaweza akawa ameenda au hakuridhika au yani huwezi jua yani.
Kwa hiyo hujajua kwa nini. Sasa nakupa homework, umpigie Ibra mwambie bwana uliingia wewe kupewa nafasi ya jeshi kwa nini ulinani? Si unajua jeshini wanapimwa damu watu, wanaangaliwa afya zao. Umeelewa? Wanaangaliwa nini vitu kibao. Yaani kuna vipimo vingi. Ibra ana matatizo. Ana matatizo ndo akasababisha hicho kishindwe kuingia. Sasa mwambie akueleze kwa nini kashindwa kuingia jeshini? Sababu yeye mpaka kushindwa kuwa mwanajeshi. Mwanajeshi?
Wewe unavyohisi au wewe unavyojua tatizo ni nini?
Ah, wewe si rafiki yako. Kakuita ufanye naye interview kama mimi rafiki wangu mimi na wewe. Sasa wewe mpigie simu, muulize Ibra kwa nini umeshindwa kuingia jeshini? Kwa nini jeshini hujaajiriwa?
Sasa twende kwenye target yetu kuhusu kauli ya mabondia kama ulivyosema, walivyosema umoja wao. Wewe kwa upande wako unalizungumziaje swala kama hilo na mvutano uliopo baina ya wadau wa mchezo wa ngumi kwa upande wako na hali ilivyo katika hili swala baina ya kesi yako wewe na Azam Media?
Kwanza ni sio kesi iliyoamuliwa, ibadilishe kauli yako. Ni kesi ambayo ishafanyiwa maamuzi jamani. Eleweni, kesi ishafanyiwa maamuzi. Kuna two option, wakate rufaa kama wanaweza wakate rufaa, hela kwanza ndio iongezeke zaidi. Umenielewa? Kwa sababu mahakama ndio chombo cha namba 3 katika kufanya maamuzi. Chombo namba 1 mahakama, bunge, Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wanapolalamika yote mahakama ishatoa hukumu. Sasa sio vitu vya kubwatabwata mitandaoni wanashusha brand. Mbona kuna mabondia mule nimewasaidia mpaka naona huruma. Kuna bondia mule kagongwa na bodaboda, au jamaa wanazungumza washampa kazi yawe mchambuzi Azam TV, lakini wanashindwa hata kumsaidia kumsupport bima ya afya. Kapata ajali bodaboda, sura lake huku. Angalia katika mbondia unaona kuna mtu kadondoka na bodaboda, mlevi alidondoka. Bondia anakunywa pombe. Kapata ajali, hana bima ya afya. Hichi kichwa umeona ngumi unapigwa kinacheza, ukidondoka tuna ajali ya bodaboda. Hujui kapata matatizo gani, apige MRI. Umenielewa? Sasa hao jamaa sio wamuite ndo anachambua ngumi. Akae chini. Bwana, naleta proposal yangu jamani. Nisaidieni mimi bondia wenu. Umenielewa? Ni pate bima afya, bima afya ana bondia wa Mabibo. Aibu sana.
Huyu bondia nani?
Asitaji jina bwana, ukimtaja jina mtu unampa kiki. Ibra kwa vile kataja jina langu ndo maana mimi namtaja jina lake. Ibrahimu Mwehehe. Wahehe watani wangu wanakula mbwa wala hamna tatizo. Mimi sina tabu naye. Oh bwana, ndio hivyo.
Okay, sawa. Kwa upande wako wewe una kipi cha kuambia na kuwashauri wadau wa mchezo wa ngumi, na baada ya hili kuendana na hili swala, ngumi zetu zinaenda wapi kwa sasa? Nini kinafanyika katika ngumi zetu?
Ili tasnia yoyote ikue lazima kuwe kuna milumbano. Umeona mziki wa Bongo Flava ili ukue kulikuwa kuna malumbano, kulikuwa kunaona kuna mtu mmoja ndio alikuwa giant kajifanya yeye ndio kashikilia mziki. Wamekuja kina Diamond Platnumz wameanzisha redio zao. Tumemwona Alikiba naye ana redio yake. So watu wa Tanzania na mabondia wanalalamika, hakuna mfalme mmoja kwenye boxi. Hapa unaponiona hapa mimi natafuta Namba ya mtu aitwa Shelukindo DSTV. Alafu natafuta mtu wa Star Times, kuna TV3 wapo. Hawa watu kwa nini hawaonyeshi ngumi? Sasa inabidi niwape elimu, tukae chini tufanye. Umeona hawa sasa hivi walikuwa wanataka wazikamate ngumi. Ndio maana umeona wamejifanya wamekamata ligi 10, ligi 10, miaka 10 sijui imekula mkataba. Mkataba miaka 10 jamani. Huyu rais wenyewe kwenye hilo shirikisho na kama miaka mingapi? Kuachana na huko. Umenielewa? Tunaona kwenye football sijui nani anasema hii timu yake sijui Magoma sijui nani, sio mfuatiliaji sana. But ukiona tasnia na migogoro ujue watu ndio wanakuwa. Mwenzetu hizo ligi za Uingereza zimekuwa kwa sababu ya migogoro kama kuna mtu alianzisha wazo. Sasa anaanzisha wazo lazima apewe hadhi.
Okay, tukisema tunaachana nao kama wao walivyodai kwamba wameacha, vipi unaonaje litatuletea athari na kutuathiri, kuturudisha nyuma kule tulipotoka? Kwa sababu tunaangalia namna gani tunasonga mbele, sasa si kurudi nyuma.
Sasa yule tatizo lake yeye mkurugenzi, wewe mkurugenzi unaenda kuongea jambo kama vile public ni aibu sana. Ile kwa jikoshe kwamba yeye aonekane kwamba mahakama ishaamua, kumbe ajui mahakama ndio chombo cha mwisho kufanya maamuzi. Number 1, umeelewa? Sheria ndio kila kitu. Sasa lile swala kuongea vile kisha wafumbua macho wa DSTV, Master Times, watu wamemjua Mwamakula alikuwa mjuu mwanzilishi wa boxing Tanzania. Mimi ndo mwanaharakati, natakiwa nipewe hadhi. Umeona kama barabara zimejengwa, Bibi Titi Mohamed, barabara imeandikwa Jakaya Mrisho Kikwete, uwanja wa mpira wa Benjamin Mkapa. Boxing kazi kazi wangempeleka. Boxing kazi kazi, ngumi imenyanyuka kwa sababu Mwamakula ndo alikuja na mawazo. Bwana mkifanya hivi na hili nilifanya uzalendo, sikuwafuata Star Times wala DSTV kwa sababu kuamini Azam ndio TV yetu ya Watanzania, kwa hiyo lazima tuwe tuna utaratibu wa kujivunia vyetu. Alafu hiyo boxing kazi kazi, nilitembea na slogan ya Chama cha Mapinduzi, hapa kazi tu, it means boxing ndio kazi. Kwa hiyo nikatembea na slogan hiyo, jamaa akaona huyu vipi huyu, mkaleta wazo zuri. Na pia nilivyogundua hiyo, nikagundua kwamba Patrick ndiye alitoa mawazo ya kuanzisha Azam TV. Sasa kwa ama style hii, mimi naamini kwamba yeye alisikia ile wazo kwa mtu. Kama yeye aliiba wazo langu na kulipeleka ofisini wakampa credit wakamchagua yeye mkurugenzi. Kwa hiyo yeye na pia walimpa wazifa huo kwamba yeye ni kiongozi mkubwa pale kwa sababu ya kuleta mawazo, kumbe anaiba mawazo kwa watu. Sasa kuna fursa sisi mimi hatuwezi kuonana na watoto wa Bakhresa. Tunaipiga makelele kama hivi ili social media iangalie na watu wajue kwamba mwanzilishi wa boxing alileta maono. Kuna mtu mwenye maono. Umenielewa? Watu wameumbwa wana maono. Hii Tanzania yenyewe kuna mtu alikuwa na maono wa Tanzania kuwa nchi na maono yake yakatimia, alipambana. Kwa hiyo maono yake kutimia inatakiwa iheshimike. Wao walikuwa hekima ni kutia mzigo, kunitafute bwana social media bwana, usizungumze chochote lako hiyo. Sasa ili wazo tuuzie tunafanyeje? Sawa, mimi naambia two option. Kila pambano likifanyika mtanigaia asilimia kadhaa au nigaieni kiasi kadhaa tuachane kabisa. Zote zipo nafasi hiyo, ni hekima. Sasa mpaka hivi waandishi wa habari mnatafuta pate content, ni aibu na huruma. Nafanya interview kwa sababu ya heshima tu za watu, na makosa kafanya yeye kubwatuka, lakini asingebwatuka ngoma ilikuwa kimya kimya. Maamuzi amefanya tarehe 22 mwezi wa 8 mahakama ishatoka hukumu, watu hawajasikia chochote, lakini baba mkurugenzi we, it is very shame. Mkurugenzi hatujai kumsikia mtu kama Tido Mhando akaongea vitu kama hivi. Umeona Tido alikuwaga na kesi kipindi kile, watu wote mlikuwa mnaona, alikuwa ongei public, akashinda kesi yake akamaliza kimya kimya. Kwa hiyo hadhi ya kuwa mkurugenzi kwa staili kama ile, hakuna hadhi ya kuwa na mkurugenzi. Mkurugenzi mpayukaji mpayukaji. Mimi mbona sijapayuka na mahakama ilishatoa hukumu na nikanyamaza, sijaita mwandishi yoyote. Alivyopayuka kanipa content. Sawa kabisa. Kwa upande wa mabondia na washauri ndugu zangu, tunajua kwamba mlipewa hela mkusanye public. Mimi kwanza natoa shukrani za dhati kwa moyo mmoja. Kile mlichokifanya ni kizuri sana, kwa sababu msingeistua jamii. Umenielewa? Japokuwa mmeongea maneno ya vitisho nini, lakini vile vitisho vimewakosti nyinyi. Umenielewa? Mimi nikipata ajali hata bodaboda leo, mtakuja kutafutwa nyinyi ambao mliongea kwamba huyu mtu tukimtafuta tutafanya nini?
Wakija mmoja mmoja tukae tuzipigane sawa, lakini mnakuja 10 15 kweli mtanipiga. Lakini mmoja mmoja tupange hivi papa wewe raundi tatu wewe ngapi? Kilo zenu ndogo na wabonda na nimeangalia wote na wajua. Tena na yule aliyepata ajali ya bodaboda yule kichwa kimecheza ndo mzuri kweli, unampiga yule baadaye anakuwa kama Mohamed Ali ile. Mimi sinajua boxing. Hiyo haiwezekani kwamba ngumi eti ziishie hapa kwa ajili ya Amos Mwamakula. Kuna mtu anaitwa UKC, huyu UKC huyu kakosa msingi wa hela. Huyu UKC huyu ana uwezo akapewa hela aka stream live. Huyu UKC anapiga hadi yale mapambano ya vichochoroni. Anafanya interview na mtu yote. UKC ni TV ambayo imesajiliwa na ina vibali na inalipa kodi ya serikali. UKC hamuoji mcheza mpira, anamuoji bondia. Boxing imekuwa UKC anahitaji apate. Kwa hiyo ili UKC anapata hela kutokana na content na mabondia nao wafungue TV zao. Nimemwona tu Kiduku Ongera na Kiduku TV, japokuwa kaniponda wala sijali mimi kwa sababu uwezo wake wa kufikiria mdogo. Twa Kiduku Ongera una Kiduku TV nimeiona ni safi. Ukitaka kupigana Morogoro watafute wadhamini au niambie mimi nikutafutie, mimi nakupeleka kwa Matembo, huyo nakupa milioni 70, huyu 80, huyu ngapi, una stream live mwenyewe, watu wana subscribe, unapata hela. Kuliko kuamini hivi sijui kukaa na kwenye TV watu wanalipa wao vingamuzi, mabondia watengenezee bima za afya, wanashindwa kujiongeza hata kidogo. Wote wote oh, tunanunua pambano kwa promoter. Promoter ndo anayepigana. Promoter anakuandikia bajeti, bwana fulani kapigana milioni 50. Kumbe amemlipa milioni 20. Milioni 30 tunajua kabisa na watu wa TV yenu mnakaa humo kuna watu wanakula. Au mpaka tumwage mchele kwenye kuku wengi ndio mnayoyataka hayo. Zile hela za content tunajua na kuweje, ikitoka hela ya promoter mnagawana naye vipi tunajua. Umenielewa? Na wapo watu wametupa ombea. Kwa nini mmegombana na James Sangi naye kapeleka mahakamani, mmevunjaje mkataba? Semeni.
Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, huyo ni Amos Mwamakula kama unavyomsikia ripoti kutoka kwake. Tuko pamoja, asanteni sana. Alpha Key, wauzaji wa vifaa vya michezo na mashine zote za mazoezi hapa jijini Dar es Salaam. Karate, kickboxing, boxing, football na kadhalika. Wanapatikana Kariakoo, barabara ya Uhuru, jirani na China Plaza au Mobile Plaza. Alpha Key, suluhisho la mahitaji ya vifaa vya mazoezi. Wanapatikana kwa namba 0784 59 16 18. Alpha Key, hakikisha unawaona ili kupata huduma sahihi ya vifaa vya mazoezi na vifaa vyote vya michezo. Alpha Key. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.